Mtazamaji, turegelee taarifa zinazofungamana na sikukuu ya Krismasi. Maandalizi ya sherehe za sikukuu ya Krismasi yamekamilika katika baadhi ya maeneo humu nchini. Huko Naivasha, kaunti ya Nakuru, hoteli nyingi kando mwa ziwa Naivasha zimenakili ama zina kila sababu ya kusifu msimu huu. Wasimamizi wake wanasema kwamba asilimia 95 ya hoteli hizo zimejaa.
Ni msimu wa kuvuna kwa wafanyi biashara wa mahoteli katika sehemu ya Naivasha, kaunti ya Nakuru. Wafanyi biashara hao wamejiandaa vyema kuwakaribisha wageni kutoka sehemu mbalimbali za nchi wanaozuru mji wa Naivasha, kaunti ya Nakuru. Hali ya usalama imeimarishwa mjini humo na viunga vyake, haswa baada ya mji wa Naivasha kuorodheshwa katika nafasi ya pili kwa utalii wa ndani. Wawekezaji sehemu hiyo wana imani kuwa mwaka huu biashara itaimarika vyema tofauti na mwaka jana.
It looks better because last year we had issues with elections, repeat elections, so people were actually afraid to go out and celebrate because we didn't know what will happen after that. But right now, peace and quiet has come back, and we hope that this year it will be better, and actually it is looking better.
Kulingana na katibu wa muungano wa mikahawa mjini Naivasha, wameweka mikakati kabambe ili kuhakikisha wageni wanafurahi pasi na matatizo yoyote.
We have many activities to do in Naivasha. We have the boat rides, we have the Hell's Gate. So we encourage everyone who's looking for a destination to go to come to Naivasha. There are new things, new hotels have come up, and new places to go out.
Right now, we have about 95% occupancy, and we are expecting maybe by the end of the week we'll have booked the remaining 5%, and therefore we can say it is a good season for us.
Zaidi ya wageni 100,000 wanatarajiwa msimu huu wa sikukuu za Krismasi na mwaka mpya, huku hatua hiyo ikiwapa ushindani maeneo kama ya Mombasa na Nairobi ambayo ni vivutio vingine.